Ni kuhusiana na upotevu mkubwa sana wa mapato katika serikali za mitaa.
Ndiyo.
Sasa utuambie, tangu mwezi wa 5 ambao Mheshimiwa Rais amezungumza mpaka leo takriban miezi mitatu, pengine kuna ongezeko lolote la mapato ya serikali za mitaa ama kuna hatua zozote ambazo zimewahi kuchukuliwa kwa kiongozi ama mtumishi ambaye alionekana anashiriki moja kwa moja katika upotevu wa mapato?
Asante sana Salma. Cha kwanza nilisoma taarifa ya mapato kwa mwaka wa fedha ulioisha wa 21/22 na kwa mara ya kwanza kwenye miaka 10. Tumeangalia takwimu na wewe unaweza kaangalia kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2012 2013 mpaka ninasoma hiyo taarifa ya mwaka 2021/22.
Okay.
Mwaka ambao ulishawahi kukusanya mapato mengi ilikuwa ni mwaka wa fedha 2019/20, walifikia 94% ya malengo.
Okay.
Mwaka wa fedha ambao tumemaliza 21/22 tumeenda 103%. Kwa hiyo ni jitihada kubwa imefanyika, na nitumie nafasi hii kupongeza tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa maana waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala na sekretarieti zao, ngazi ya wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na halmashauri zote, wenye viti wa halmashauri na madiwani, kwa kushirikiana ili kuweza kufikia malengo haya ya 103%. Lakini kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na kutupongeza kwa kufika kuenda juu ya malengo, Mheshimiwa Rais anatambua tunaweza tukakusanya zaidi kwenye huu mwaka ambao tumeanza wa 22/23 kwa kuangalia maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mfumo wa makusanyo, kuhakikisha kila kinachokusanywa kinaingia serikalini.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia mifumo yetu ya TEHAMA, sehemu ambazo zilikuwa zina uvujaji, mambo ya tempering tuyadhibiti ili kila hela ambayo inakusanywa inaingia serikalini. Lakini sehemu ya pili ambayo tumejipanga nayo ni kuwa wabunifu wa vyanzo vipya. Badala kila mwaka ni chanzo hicho hicho tu. Kwa hiyo tumejipanga kuangalia vyanzo vipya visaidie kuongeza mapato, pamoja na swala la kudhibiti uvujaji.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ambayo tumejipanga, tuhakikishie Watanzania hii 103% pamoja na kwamba tumevuka malengo, kwenye huu mwaka wa fedha tutafanya vizuri zaidi katika makusanyo ya mapato.